Hiyo kama watu wangejua wanachokiabudu, kuna vitu kwenye maisha yao vingechange. Kwa sababu kama unamjua Mungu unayemwabudu, unajua Mungu tunayemwabudu ana sifa. Sifa yake kuu ni Mungu mtakatifu. Na amesema iweni watakatifu kama Baba yenu alivyo mtakatifu. Unanielewa ninachokisema? Maana yake kama unamjua Mungu unayemwabudu, unakijua unachokiabudu, utaishi sawasawa na sifa ya hicho kitu unachokiabudu. Sasa watu wanafanya vitu vya ajabu wao wanacholingia. Ngoja nikwambie, Yesu akamwambia huyu mama, swara sio mahali pa kuabudia. Swara sio ni sehemu gani sahihi ya kuabudu. Swara ni ibada ya kweli inaanzia moyoni. Kwa sababu nikikuelekeza mahali pa kuabudia, unaweza ukaabudu hapo usichokijua. Unajua, ndio maana nimewahi kuhubiri habari za Kaini. Kwani Kaini alikuwa haendi ibadani? Alikuwa anaenda. Kaini hakuwa mpagani kama mnavyofikiri. Mungu asingeshughulika naye. Ndio maana Mungu anamwambia Kaini, dhambi iko mbele yako, lakini yakupasa ufanyeje? Uishinde. Kwa nini aishinde? Kwa sababu anahudhuria madhabahuni na yeye analeta sadaka hata kama zilipinda pinda, lakini alikuwa anahudhuria na alikuwa anaabudu pamoja na Abeli. Kwa hiyo swara sio mahali pa kuabudia, kwa sababu ingekuwa mahali pa kuabudia, Kaini asingekuwa na roho ya uaji ndani yake akiwa ibadani. Fikiria, yuko ibadani, anaabudu, anatoa na sadaka, anawaza kuua mdogo wake hapo hapo madhabahuni. Hujawahi kuona watu wanapigana vita makanisani? Mahali ambapo tunaabudu, haleluya, mwingine anampiga vita mwenzake, mwingine anamtungia uongo, mwingine anafanya hiki, mwingine anafanya. Sio swala la unaabudia wapi. Na siku hizi kuna haka kamtindo, kila mmoja analiingia kanisa lake. Jamani, mimi nikihubiri nikiwa hapa naongea na dunia. Vitu vingine naongea hapo nasema hivi anamaanisha nini kwenye kanisa letu? Nyie ni channel. Na mnakubaliana mahubiri mengi yanayopeperushwa kwenye channel za Pastor Daniel Mgogo, mengi yanatoka hapa. Kwani hamkaonagi kanembo haka? Paka kuna watu wananisalimia habari za Kenya, habari za Kenya. Nawaambia mimi niko Tanzania. Kwani wewe ni mTZ? Sisi tulijua ni Kenya. Kuna mmoja aliniambia nimetoka Marekani, nimeshafika Nairobi. Hebu nielekeze sasa mahali unapohubiri. Nikamwambia hata usiponikuta, lakini ni deliverance utawala. Kwa hiyo baba, kuna sadaka za dola unapokea hapa. Zinapatikana. Ni mimi nazidirect. Sema tu sina roho ya kupenda pesa. Ningekuwa nakuuliza zimetolewa ngapi dola hapo tugawane. Amen. Kwa hiyo nikiongea vitu vingine hapa, siongei kwa sababu ya utawala. Naongea kwa sababu ya dunia inatuangalia sasa. Kwa hiyo nilikuwa nasema kuna watu ambao wanaliingia maeneo, wanaliingia majina ya makanisa yao, wanaliingia majina ya wachungaji wao, wanaliingia nini? Wasema mimi naabudu kanisa fulani fulani, naabudu kwenye kanisa fulani, naabudu. Na siku hizi ukitaka kufungua kanisa lazima uende kwenye dictionary utafute majina magumu ambayo yatajaa kina God restoration, kina nini, spiritual, yani majina yawe yanatisha watu. Yani jina hata wanaoabudu wenyewe hapo hawawezi kutamka jina la kanisa. Unamuuliza mnaabudu kanisa gani? Anasema kanisa letu linaitwa. Anyway, ukienda hii road utakuta street. Kiswahili cha Kenya, maana wa Kenya wakikuelekeza utakimbia. Utasikia unaenda direct. Alafu kifika ngali napinduka. Ai. Ngali napinduka. Yaani kwa Mtanzania ukisema ngali napinduka maana yake inapopata ajali. Anakuambia unapinduka nayo.
Ndio utalikuta kanisa hapo limeandikwa, sikumbuki zaidi, lakini juu kuna kamsalaba, ndio hilo hilo. Yaani amesali hapo hawezi kutamka jina la kanisa lake. Watu wanasumbua waumini wao. Ndio mwisho muumini sasa anashindwa kutaja kanisa, anataja mtu. Anasema nasali kwa fulani. Mimi ni wa fulani. Kwa hiyo Yesu akamwambia mama, swala sio majina ya mahali pa kuabudu. Swala sio direction, swala sio press. Swala ni huyu Mungu anapaswa kuabudiwa kutoka ndani. Kwa sababu ukiabudu maeneo, ukiondoka nje na maeneo, utakuwa na maisha tofauti. Ndio maana unaona nikikupa kibarua hapa, unitafutie mwenye dhambi humu. Ukimpata mmoja, nakupa zawadi. Hapa. Wangapi wanataka zawadi? Nikupe hicho kibarua, upite kila sura iliyoko hapa, alafu uniambie mwenye mipango ya kando, anayekopa madeni halipi, anayedhulumu watu, anayekaa kwenye nyumba za kupanga za kurenti halipi renti, anakwepana kwepana, mjanja mjanja, anakopa vitu kwenye maduka halipi, anahama duka, yani yuko hapa. Ni ukinipatia moja nakupa zawadi, kwa sababu wote tuna sura zimeonekana kiyesu Yesu. Yaani wote tuna sura zinasubiri Yesu narudi lini tuondoke. Unaweza ukafikiri huyo jirani yako anaziraga mpaka chakula, anagoma kula. Unaviangalia sura yake. Unaweza ukafikiri hiyo sura kuna watu haongei nao mpaka leo. Unafikiri hiyo sura ukiangalia kuna namba za watu wamedelete kule ushago. Alinunua tumbuzi tungapi wakauza. Mpaka leo hataki mawasiliano nao. Sasa ndugu, wameuza tumbuzi, we umeuza watu. Hivi nani mtu hatari? Huyu aliyefuta watu na wale waliofuta tumbuzi. Wakati mwingine niliwaambia, kuna wakati unapaswa kuwa na vitu ambavyo vitawasaidia watu. Usiangalie tu engo moja, wameuza mbuzi yangu. Shukuru na huyo mbuzi alikuwepo. Asingekuwepo wangeuza nini? Nilikuwa nafundisha somo moja juzi hapa na nazungumza habari tunavyosaidia watoto yatima. Nikasema hatuwasaidii watoto yatima ili tubarikiwe. Tumebarikiwa, ndio maana tunashare baraka zetu na watoto yatima. Tunapowasaidia watoto yatima hatuwakopeshi kwamba watoto kula atalipa. Nani? Mungu wenu. Mimi nimewapa na msubiri anirudishie. Hapana, Mungu ametupa, ndio maana tunashare nao. Amen. Ndio tunashare nao baraka. Huwezi kuwasaidia watoto yatima alafu kama unasubiri Mungu umeona nimewapa. Alafu Mungu anakuambia sio kila pesa inayopita mikononi mwako ni ya kwako. Ndio maana kuna wakati mwingine Mungu anakupa pesa ziende kwa watu wahusika, wewe unazidivert. Unapeleka kwenye jengo lako, wanajenga, unaamka kesho limepasuka. Hii street ina wachawi, wanaroga mpaka ukuta. Hapana, ulijengea pesa za watoto yatima. Unanisikia? Kuna wakati Mungu anakuambia hizi hela msaidie yatima yule. Hapana, nanunua nguo. Unanunua, inafika nyumbani imekubana. Unajiuliza, duka ni mbona ilionekana kubwa, haikuwa ya kwako. Amen. Yaani kila pesa Mungu anaileta kwako, huwa unaiuliza Mungu, hii ni yangu au inapita? Usiwe selfish. Unanisikia? Kuna wakati umekorofishana na mbingu kwa sababu ya kutokuwa na sikio. Niliwahi kuwahubiri hapa. Unajua nikiwa hapa huwa nawaangushiaga nondo nzito nzito kwa sababu mchungaji wenu ni wa viwango vya juu. Unajua watoto wangu waliniuliza, ukihubiri utawala uko tofauti na unavyohubiri sehemu zingine. Yaani wale watu unawaangushia maneno mazito. Nikasema wale usipowapa nyundo, pasta wao yuko vizuri sana.
Kwa ili wakuelewe lazima wateremshie nyundo. Ndio. Hivi nafikiri kanisa lenu hili ni la kupiga Yesu. Niliwaambia ukiona Mungu anakupa vitu vingi ni kwa sababu amekupa wahitaji wengi wako nyuma yako. Yaani ukiona unabarikiwa sio kwa ajili yako. Ndio maana kuna wakati Mungu akitaka kukuangalia anataka aone umati wa watu ulio ndani yako. Yaani aone ndani yako yatima, aone ndani yako wajane, aone ndani yako nini. Yaani wewe unakuwa institution iliyojaa watu wengi, lakini kuna watu wamenyoka kama sigara. Hana mtu, hana nani, alafu unaomba Mungu akupe vitu vingi. Vya kitu gani umenyoka kama sigara? Huna hata watu. Mungu akikuona wewe ni wewe, akiangalia nyuma ni wewe, kushoto ni wewe, kulia ni wewe, haoni watu. Muulize jirani yako, kuna wangapi humo ndani? Au hapa nimenyoka nimekaa na sigara. Mungu anataka akikuona hivi anaona umati. Hasa wale watu wameuza kanguruwe kako, hasa wangeuza nini sasa? Wangefanyaje? Sometimes sio tu kulaumu watu, matatizo yakiwazidi akili zinatoweka. Wewe saizi ndio unasema hey, wange wange, kwa sababu unacho. Hivi umewahi kuishiwa? Umewahi kuishiwa mpaka ukatamani aliyekula miwa hajatafuna vizuri? Umewahi kuishiwa mpaka aliyetupa mkate ukamurani, huyu araaniwe, anatupa chakula. Umewahi kuishiwa mpaka unamuonea wivu mbwa? Ukimkuta kule kwenye dustbin uko wapi, unasema hey, kuna wakati mbwa wana enjoy. Haya sio maneno yangu. Kwani mwana mpotevu alifanyaje? Alitamani mpaka maganda waliokula nguruwe. Sasa huyu unafikiri yale maganda ya ziada aliyapeleka wapi? Kama alitamani ya nguruwe. Akili, kuna wakati unapitia magumu mpaka akili na ruzi kufikiri. Kwa inawezekana yule mtu, inawezekana naongea na mtu hapa, waliuza ng'ombe wako, waliuza nguruwe yako, waliuza mbuzi yako. Ndio nakwambia hapa leo, akili yako ikufunguke. Wale watu ulio wadiriti wa download sasa hivi. Na niliwahi kufundisha siku moja hapa masomo magumu, nikasema Mungu ni wa ajabu sana. Baraka zetu ameziweka kwa watu wasumbufu. Yaani wale watu wasumbufu ndio minara. Sijajua mnara huku mnahitaji ile ya simu. Mnaita? Ile ya simu, ile ya Vodacom, Safaricom, sijui nini ile. Ile inapanda juu. Ile siku zote iangalie vizuri, inawekwa kwenye milima ili ikamate vizuri. Kwa wako watu kwenye familia yako ndio mlima wako na ndio wamebeba mnara wa baraka zako. Wewe angalia, tangu ulipodiriti kuto kumsaidia huyo msumbufu, hata we mambo yako yamekwama. Unakemea mapepo, unakemea shetani, na siku hizi kuna theory imekuja ya nyota, unaita nyota yako. Kuna watu wajinga dunia hii. Unaita nyota, wameniibia nyota, wamechukua nyota. Watu wanakuambia leta shilingi 5,000 tukurudishie nyota. Sasa unauliza hii 5,000 ndo nauli ya kwenda. Kumbe kuna watu walipaswa wakamatwe, wawekwe polisi, waeleze mwizi wangu, maana ni kama wanamjua aliiba na alikoiweka. Ndio wanasema uwatume wakakuchukulie. Yaani ukitawala wajinga una raha, unawaendesha unavyotaka, unawaaminisha na kitu ambacho hata hawana. Muulize jirani yako, nyota yako iko upande gani? Muulize rangi ni ya buluu, ya kijani au nyeupe?
Usikie mtu anakomaa kabisa, nimeibiwa, nimeibiwa. Ulikuwa umeipaki wapi? Nimeibiwa, nimeibiwa. Kuna siku watakuja kukwambia hata huo moyo umeibiwa tayari. Tuko nao, tukitaka tukurudishie tutakurudishia. Panda mbegu. Sipambani na mafundisho ya watu kwa sababu kila mmoja na dili lake analochukulia pesa za watu mfukoni. Hii ni dunia. Kizembea wanaondoka nazo. Kuna mama mmoja waliondoka na magari yote. Wakamwambia hayo magari ulipata ukiwa hujaokoka, hiyo nyumba ulikuwa hujaokoka, kwa hiyo hivyo vitu havijatakaswa, unapaswa uvitoe vyote sadaka, uanze upya ambavyo vitakuwa vipya. Paulo anasema ya kale yamepita, kwa hiyo hizo nyumba zako zimepita na magari yamepita, kila kitu kimepita, tazama sasa yamekuwa mapya. Kwa hiyo sasa uanze kununua gari jipya, nyumba mpya, kila kitu kipya. Hivyo vingine vyote vitoe madhabahuni kwa Bwana, tutavitakasa. Sasa mkivitakasa mnapeleka wapi? Mama watu akatoa magari, akatoa nini, akaanza kupanda matatu. Wanamuuliza, anasema yale yalikuwa ya zamani, yamepita, yalizaa laana na mikosi. Sasa huyu anayechukua vitu vilivyolaaniwa, sasa mbona yeye anachukua sasa? Kuna vitu vingine natamani kuambia, lakini naogopa kuwafitinisha. Naogopa kuwafitinisha na majambazi yenu. Maana mmeamini majambazi yenu. Yaani hata hapa nahubiri unasema ushindwe. Kweli wacha nishindwe. Alafu wao waendelee kushinda kwenye pochi yako, waendelee kushinda tu. Kwa hiyo nitakuja kufundisha siku zingine. Unajua nikifundisha yote kokonyo hata nialika. Mengine na introduce ili nipewe mwaliko. Kwa hiyo huyu mama pamoja na kwamba ilikuwa saa mbovu, lakini nimeuliza swali muhimu, tuambie patupasapo kuabudu. Yesu anasema mnaabudu msichokijua. Sisi tunaabudu tukijuacho. Anamwambia mama, saa inakuja nayo ni sasa, wamwabuduo halisi. Lishike hilo neno halisi. In English halisi. Una uhakika ni true? Kwa sababu anasema watamwabudu katika roho na kweli. Sasa kweli ni nini na halisi ni nini? Ha? Halisi ni kile kitu. Sasa shida tuna Kiswahili chetu kile cha Tanzania ambacho ni Kiswahili cha mitaani. Umewahi kunywa maziwa ambayo sio halisi? Yaani unapenda kunywa fresh, maziwa fresh, halisi. Lakini kumbe mkamua maziwa aliweka nusu maziwa, nusu maji. Ukanunua mix, amemix. Sasa yale maziwa sio halisi. Yamegoshiwa kwa lugha ya kibibilia. Kwa hiyo upati ile test. Kwa sababu yale maziwa halisi ukiyachemsha kuna namna yanavyochemka. Yanachemka, yanaweka kwanza layer pale juu, si ndio? Yanaweka wingu. Alafu wakati wa kuchemka yananyenyuka na wingu. Kiasi kwamba kama haupo karibu na sufuria hutayakuta. Utakuta yote yamefanyaje? Yamemwagika na wingu lake. Kwa ndio maana lazima uwepo. Ikileta wingu unakoroga. Ikileta wingu, kwa sababu yale ni halisi. Yale maziwa ambayo sio halisi yanachemka kama maji ya ugali. Unashangaa to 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 to, unajua hakuna maziwa hapa. Haya sio halisi. Amen. Sasa Yesu anasema wamwabuduo Mungu, ni Mungu anatafuta wale waabudu halisi. Maana yake wasiochakachuliwa, wasio mixiwa, wasiogoshiwa, wale ambao wako piwa. Na anasema Baba anawatafuta watu kama hao. Sasa tunauliza, kitu chochote adimu huwa kinatafutwa. Hapa Nairobi huwezi kutafuta ndizi za kuiva.
ziko kila mahali. Huwezi kutafuta avocado, ziko kila mahali. Huwezi kutafuta sijui nini, viko kila mahali. Kuna vitu unaweza ukaulizia maduka na maduka, mpaka ukaingia kwenye Google, ku Google, kwa sababu havionekani. Sasa ili swali uondoke nalo. Mungu anasema anatafuta waabuduo halisi. Sasa uwe wakati mwingine uwe unamuuliza Mungu, unatafuta, ina maana hata hujaniona. Ina maana mimi sio sehemu ya wale. Kwa nini atafute na mimi niko hapa? Na mimi kila Jumapili niko hapa, naimba, nafanya nini? Napiga vyombo, natunga nyimbo, Nimekuwa cameraman kama Clinton. Ina maana hunioni Mungu? Kwa nini unitafute? Nilikukumbuka kijana wangu, nimefurahi nimekuona. Amen. Kwa nini Mungu aseme anatafuta? Kwa nini atafute? Tumeenda wapi? Wakati kuna makanisa kila kona. Hapa Kenya kuna majengo, kuna makanisa matatu. Floor ya juu kanisa, ya chini kanisa, ya mwisho kanisa. Alafu mbele ya mita ngapi kanisa lingine, mbele kanisa lingine. Alafu bado Mungu anasema anatafuta. Ina maana hatuonekani. Ina maana wengi sio halisi. Wengi ni wale waliomixiwa, waliochakachuliwa, ambao ukiwaangalia katika ulimwengu wa roho, Mungu anasema no, haya sio maziwa fresh. Kwa sababu nikijaribu nikileta ile fire waliosema waimbaji hapa, fire haishiki. Nikileta Roho Mtakatifu anadunda. Nikileta hiki, nikileta blood, damu ya Yesu ioshe. Hai. Jamani, shida. Sasa nasema anatafuta waabuduo halisi, sio wasanii, sio maekta, sio mapretenda, sio waigizaji, sio watu ambao hawako serious. Wale ambao Mungu akiwaona anasema yes, huyu ni mtoto wangu. Unajua wakati ule shetani amezunguka zunguka huko, swali la Mungu lilisema, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Umemuona? Maana yake Mungu alikuwa na uhakika naye. Mungu alijua hii ni maziwa haijagoshiwa. Ndio maana hata alipopigwa hakutikisika. Alipotikiswa hakumwacha Mungu. Lakini hawa ambao sio halisi, hai, augue msiende kumuona, afiwe mchelewe kufika, apate shida asione sura mchungaji wala mzee wa kanisa wala wasaidizi. Hey, atakavyolaumu. Kanisa gani halina Yesu, hawana upendo, haiwezekani, mimi nipata matatizo. Mimi siku moja niliwaambia maneno magumu ambayo pastor wangu Kokonyo hawezi kuyasema kwa sababu baba yeye Mungu amemuita kuwa mchungaji. Ana roho ya kichungaji ndani yake. Hawezi kusema haya. Haya mengine niachie mimi kwa sababu nikisema naondoka. Hata wakija kukushtaki unasema hata mimi mwenyewe nilikuwa namshangaa. Maana akisema pastor wangu Kokonyo mtahama. Lakini nikisema mimi unahama kwenda wapi? Hii sio kanisa ambayo nachunga mimi. Sasa ukihama kwa ajili yangu umemuona Kokonyo. Na Kokonyo aliniambia tu simama kuhubiri, hakunipangia vya kusema. Kuna vitu vingine vinaporomoka hapa, hata yeye mwenyewe anasema Bwana Yesu msaidie huyo kiumbe, kwa sababu sasa anataka kuniharibia kanisa. Amen. Nilisema tulipokuwa tunatoa invitation, tulikwambia wanaotaka kumpokea Yesu waje mbele, ukaja tukakuongoza sala ya toba. Tulipofika hapa tukamalizana na wewe kwamba umempokea Yesu, ndio kitakachokuwa kinakuleta hapa. Kitakachokuwa kinakufanya uje kuabudu ni huyo Yesu uliyempokea. Sasa ukipata matatizo unapotulaumu sisi, kwani wakati tunasema umpokee Yesu, tulikwambia umpokee Yesu na sisi tulikwambia umpokee Yesu. Ndio maana nawaambiaga watu, ukiumwa ukiona pastor amefika uone surprise. Useme, hey, umekuja. Mimi nilifikiri niko na yule niliyempokea.
Sasa unaanza kutulaumu sisi. Nilikwambia sisi na wewe wote ni passenger. Wote tuna safari ya kwenda wapi? Sasa kama kwenye basi kumeleta shida, usimuulize abiria mwenzako. Mwite makanga na dereva. Ndio wanaohusika na basi. Usiseme hii basi inaturusha kwenye mabambi. Unaniuliza mimi wakati na mimi naruka na wewe. Sasa mimi nahusikaje? Mwenye kushika mabreki yuko mbele. Mwenye kumwambia dereva ni makanga. Sasa kama tunarushwa kwenye mabambu, si tuko wote hapa. Sasa unanifokea mimi. Hili basi linaturusha na wewe umenyamaza. Kwani wewe unioni mimi nikiruka?